Mpokee pia salamu kwa kinara wa chama cha ODM, His Excellency Honorable Raila Amolo Odinga. Siku ya leo nina furaha sana kwa kuja hapa katika ACT Wazalendo. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, taifa la wote, taifa la wote, mabadiliko na uwazi, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya, Zanzibar mpya, vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo hai, warembo mme. Asanteni sana, asanteni sana. Kwa kinara wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe, kwa naibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Honorable Mheshimiwa Ado Shaibu Ado, kwa mwenyekiti wa Youth Abdu Nondo, naibu wa mwenyekiti Suleiman Misango, naibu wa mwenyekiti kutoka Zanzibar Hadija Anwar, na Secretary General Youth Wing ACT Wazalendo Party msichana wetu Mwanaisha Mdeme. Kwa wale vijana ambao wametoka katika vyama tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, ambaye ni chama cha CUF, na watambua viongozi wao, chama cha NCCR, chama cha Chadema, Zanzibar Youth Forum, Zanzibar Generation Forum, na vijana wote ambao wako hapa siku ya leo, hamjambo tena. Asanteni sana. Siku ya leo nina bashasha tele kama kibogoyo aliyefanikiwa kupata jino moja tu. Na kabla nisome hotuba yangu, nataka niwaongeleshe kidogo. Ninajua kunaweza kuwa na shida kidogo katika lugha ya Kiswahili. Maanake lugha ya Kiswahili hapa Tanzania mko na ile lugha ya mufti, ile inaeleweka vizuri. Kwetu kule Kenya tunapata Kiswahili pale kidogo, nyingine kule, nyingine kule mwisho, alafu tunaziunganisha, bora tuelewane. Si ni sawa hivyo? Sasa vijana, leo niko hapa kwa sababu yenyu, na nataka nitambue hiki chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kimeshika na kina mizizi katika nchi ya Tanzania. Kuna mizizi kutoka Zanzibar kwenda Moshi, kuna mizizi kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Chama ambacho kina mizizi hata katika nchi zingine. Tunatambua Chama cha ACT Wazalendo kule Kenya. Ndio maana siku ya leo niko hapa. Maanake kama singekuwa nakitambua hiki chama nisingekuwepo hapa. Na tena chama hiki kinapigania wananchi wa Tanzania. Ni chama ambacho inazingatia hoja za Wanatanzania. Ni chama ambacho kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza inasemekana ya kwamba ni issue based politics. Na tena hiki chama kinaangalia masilahi ya vijana. Ndio maana pia katika hiki chama kuna kivuli la mawaziri, na pia inasaidia vijana kukuwa viongozi wa leo na wa kesho. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, warembo mne. Wani wanaume walio hapa pia ni warembo jamani. Sasa vijana, siku ya leo nataka tuongee ukweli. Na nyinyi kama vijana ambao mko hapa, tunajua ya kwamba mara kadhaa kila siku tunaambiwa ya kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini hao ambao wanatuambia hivi wanahakikisha kwamba kesho haifiki. Kwa hivyo vijana ni viongozi wa leo. Usingoje kesho, maana yake kesho haitafika kama una leo. Vijana, muhakikishe wewe ni kiongozi wa leo, wa kesho, wa kesho kutwa, wa mtondoo na wa mtondogoo. Na kama vijana katika hii maisha, kijana usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu uliwe. Usipokuwa kwenye meza ule, utakuwa kwenye menu uliwe. Kwa hivyo vijana, kama hampo kwenye meza, vunja hiyo meza mpaka uitwe uketi kwenye me. Vijana tibim. Vijana, siku ya mwisho Mwenyezi Mungu ataadhibu watu wangapi? Mwenyezi Mungu ataadhibu wale wanaonyanyasa watu, na vile vile Mwenyezi Mungu ataadhibu wale ambao wananyanyaswa. Wale wanaonyanyasa watu wataadhibiwa kwa kunyanyasa watu, na wale ambao wananyanyaswa pia vile vile wataadhibiwa kwa kubali kunyanyaswa. Kwa hivyo mavijana, usinyanyase mtu yeyote, na pia usikubali kunyanyaswa. Hapa nchini Tanzania, hapa Dar es Salaam, kule Zanzibar, kule Moshi, kule Tanga, vijana hawana kazi, vijana hawana pesa. Kijana anaweza tamani kufa, kijana anaweza tamani kuaga dunia, lakini huyo kijana hana hata hela ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Kwa hivyo lazima tuamke vijana, lazima tujipiganie, lazima tujinasue kwenye minyororo ya ufisadi, lazima tujinasue kwenye minyororo ya umaskini.
Kwenye minyororo ya uongozi mbovu, na hiyo itafanywa na vijana kama nyinyi. Kwa hivyo vijana hapa nchini Tanzania lazima tuwe na viongozi bora, sio bora viongozi. Lazima tuamke, lazima tupiganie nchi yetu, lazima tupiganie haki yetu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alianza akiwa kijana. Kwame Nkrumah alianza akiwa kijana. Kawawa alianza akiwa kijana. Babu Owino bado ni kijana. Wewe unangoja nini? Wewe unangoja nini kama kijana? Lazima uamke.